Kazi Mpya Fashion, dress like you was a view.
Hello guys, karibuni tena kwenye chaneli yetu ya Kazi Mpya Fashion. Usiache ku like, kusubscribe na kutune on notification ili wa kwanza pindi tunapo upload video zetu. Karibu leo tujifunze hatua ya pili ya ushonaji. Katika hatua ya leo tutaenda kuangalia sehemu kuu ambazo ni mwongozo wa ukataji wa nguo. Na hivi ndo vifaa ambavyo tutaenda kuvitumia. Kwanza marker pen, ya pili ruler, ya tatu ni square ruler kwa ajili ya kunyoshea, na mkasi na tape measure, na karatasi gumu la kaki kama unavyoliona. Tutalikunja ili tupate vipande viwili, upande wa kushoto na wa kulia, manake ukija ukikata ina maana hata kitambaa kitakunjwa hivyo hivyo. Tutapiga mstari kwa ajili ya kunyoosha, ambapo hata kwenye kitambaa hivyo hivyo vitambaa vinakuwa huku vimepishana pishana, kwa lazima upige mstari wa mwongozo ambao ni wa kunyooshea. Baada hapo huo mstari ndio utaotumika kama sehemu ya bega. Tutapima kushuka inchi 10, tutaweka alama na tutachukua rula hilo square tutapiga, na utakuwa ni mstari wa kifua. Baada hapo tutashuka, tutaweka hizo point kwamba hapa tumeshuka inchi 10 kutoka mstari wa bega kutafuta mstari wa kifua. Tutapiga tena mstari kushuka inchi 6. Inchi 6 ndiyo pointi ambayo inapatikana eneo la tumbo. Tutaandika hapo alama tumbo na kifupi chake. Tutaweka kwamba hapa tumeshuka inchi 6. Baada hapo tutapima tena inchi 8 kushuka. Inchi 8 hiyo tutapiga mstari wa kunyoosha na tutaweka alama kwamba ndo pointi ambayo inapatikana hips. Kutoka hapo hadi hapo ni inchi 8 kwamba tumeshuka. Hivyo basi bega hadi kifua ni inchi 10, na bega hadi tumbo inchi 16, na bega hadi hips ni inchi 24. Na huo ndio mwongozo ambao utakuongoza katika kukata nguo especially jinsia ya kike. Asanteni sana, karibu sana pia katika tutorial zingine ambazo zinakuja, jifunze ushonaji. Asanteni sana.